Maombi hutajwa kuwa ufunguo wa siku mpya,
Haha ndo nyumbani
na hivyo basi wao hukongamana hapa kila siku.
anadamu mamboni mihi.
Na kama mshumaa usiotoa mwanga bila moto, yaminika binadamu hawezi kusalia pasi msukumo wa kiungu.
Wadimi na mahenzoge Mlungu.
Tupo ardhi takatifu Mepoho, eneo la maombi kwa jamii ya Mijikenda.
Pepo mchafu.
Na kwa miaka sasa hili limekuwa eneo mwafaka la kuwasiliana na Maulana. Aidha, katika njia mbadala, wanajamii walisalia kuwatumia viongozi wa kidini almaarufu Gohu, ambao pindi tu walipofariki nafsi yao ilisalia kuashiriwa na kigango kilichochongwa kwa mbao.
Kigango si mti, ni mtu aliyekufa akarejeshwa kimti kimila kama alivyodai na akawekwa. Na umuhimu wa kile kigango katika nyumba ni usalama wa familia.
Vile vigango vilienda, lakini vigango ni watu.
Hapo jadi ilikuwa kawaida kupata kigango katika kila nyumba miongoni mwa Mijikenda. Aidha, siku hizi vimesalia kuwa adimu.
Wakati wakoloni walipofika hapa walianza kuiba vigango na kuvipeleka kule kama sanaa, kurembesha manyumba yao na kuweka katika hifadhi za makavazi.
Kulikuja Waamerika waliotaka kujua jinsi wapwani wa Mijikenda wanavyoishi. Je, wapwani ni kitu gani ambacho wanakitumia kama madhehebu yao katika nyumba?
Vile vigango vilikuwa bado havijaibiwa, kulikuwa hakuna magonjwa na kulikuwa hakuna watu kuuana, ilikuwa ni amani tupu.
Majimbo Mramba Mweni ananieleza tukio moja ambapo wezi wa vinyago vya kitamaduni walijaribu kuiba kigango cha babu yake.
Kigango cha marehemu babu yangu Chengoa Kazomba Mwene wa Maita kilijaribu kuchukuliwa, lakini sasa wale walikuwa wanataka kigango kitoke kamili, na alishinda kuondoka mpaka kikavunjika, kikaanguka.
Tulitaka aidha kufahamu vyema umuhimu wa vigango hivi. Hivyo basi tukafunga safari ya maeneo mengi kaunti ya Kilifi. Cha kushangaza aidha, katika vijiji 20 hivi tulivyozuru hatukupata hata kimoja. Baadhi ya wakazi hapa wakikiri kwamba hawafahamu tuliozungumzia. Saa chache baadaye tulifika eneo la Mbini na kufahamishwa kuhusu kigango kilichokuwepo.
Walitengeneza tu mwaka jana.
Kadi Mwanengo ambaye ni mjane alituonyesha kigango chenyewe, kigango cha Gohu, Gohu aliyekuwa mganga.
Alikufa kwa msitu huyu mtu, vile ambavyo wenyewe wanaongea. Alafu akapenda akachukuliwe kule aregeshwe hapa. Ndo wakaenda wakamchukua, wakamwekea sijui matanga, wakamaliza, ndo wakamleta, wakaleta waganga, wakajafanya ile mambo ilikuwa inatakikana.
Na kwa kuwa Gohu ni tofauti, chake kilikuwa umbo tofauti pia.
Lakini utaona kile kigango kimevishwa ushanga mweupe na rangi ya bluu, na amevalishwa mkoba na amefungwa vitambara. Hiyo ni kuonyesha kwamba huyu Gohu hakuwa Gohu tu wa kawaida.
Maelfu ya vigango vinaaminika kuibiwa tangu zama za ukoloni. Taarifa za kurejeshwa nchini kwa vinyago 30 ni ishara ya ushindi dhidi ya wizi wa vinyago.
This was one of the biggest win that we are very proud of. Most of these artifact Vigangos were held by state museums. So they have to go to the legislature. Kenya is asking for its materials. It came as this way, and then the parliamentarians in those legislatures must now accept to release those materials. And that was not an easy process.
Mkurugenzi mkuu wa makavazi ya kitaifa Dr. Mzalendo Kibunja aidha anasema kwamba Kenya iko katika harakati ya kurejesha vinyago 300 vya kitamaduni vilivyoibiwa.
We have now introduced a new program specifically for repatriation of the Kenyan artifacts. And we have now asking Treasury to set aside money in the budget.
Sasa hii tunataka watu wetu warudi kwa njia ya usalama.
Wazee wa jamii ya Mijikenda sasa wanajiandaa kupokea vigango vyao.
Sasa kurudi sasa sisi kwetu ni faraja, na kurudi kule sasa kuvipokea vile vigango inahitaji tufanye matambiko maalum.
Wagiriama ni wengi na kila mmoja kuna mtu alipotelewa na kigango chake. Kila mzee Ana michongo ambayo amechongewa.
Hatuwezi acha mila kwa sababu hata wazee wetu walisema mwacha mila ni mtumwa.
Bila kuhifadhi vitu kama hivyo, sisi hatuko ulimwenguni.
Any purchase and the dealings with these materials need to be criminalized so that they are protected.
Husemekana kwamba mwacha mila ni mtumwa, ila katika jamii ya Mijikenda wamejizatiti kuhakikisha kwamba wanahifadhi mila na desturi zao, vilevile kuendeleza msukumo kuhakikisha kwamba vigango vilivyoibiwa hapa vimerejeshwa nyumbani. Shukri Wachu, K24, katika eneo la Mbirini, Kaloleni, kaunti ya Kilifi.